Oh my, oh my.
Mambo vipi, mambo vipi Mtanzania? Mtazamaji wetu wa Bills Africa TV. Kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha Insta Fresh. Nikiwa na mtu mzima Bwana Lee Dizon hapa, ndugu yangu kabisa.
It's a fresh babalao babalao.
Niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sasa zinaenda.
Kunasemaje Insta?
Ah bwana, Insta bwana, mambo yako ni moto.
Noma huko. Noma sana. Mtazamaji, tunarudi, twende kwanza break, tunarudi hapa hapa tulivyokunyonyea kama kawaida yetu wanyonyaji. Tunyonye afu tunarudi.
Oh my, oh my.
Bills Africa TV tumerudi ndani ya kipindi chetu cha Insta Fresh. Na huko bwana kuna issue zimetrend, sisi tunakuletea zile zilizo trend afu tunajaribu kukunyonya nyonyea hapa, tunakuchambulia chambulia kidogo, afu wewe mwenyewe unaenda Instagram huko kuziangalia.
Instagram kuna kelele na unakuja unapenda fujo.
Instagram kuna kelele.
Ya sana.
Kipi tena hicho mzee? Hebu nidokeze.
Bwana, kuhusiana na issue ya Fiesta bwana. Ya Fiesta afu kuna Diamond.
Diamond huko Guinea Bissau huko.
Yaani huko nje huko bwana Bissau.
Okay. Fiesta wamefanya nini tena? Wamefanya nini Fiesta?
Nyonya kwanza.
Tunyonye, tutanyonya sana sasa.
Tunanyonya mpaka toni la mwisho, tunanyonya mpaka toni la mwisho.
Tutawaboa. Wamefanya nini Fiesta?
Bwana Fiesta huko bwana kuna wanafanya show huo uwanja Uhuru ya.
Wame juzi jana usiku, jana juzi.
Jana usiku ya juzi ya.
Nimeiona Fiesta bwana wamejaza. Wamejaza kwa maneno yao wenyewe wanasema wamejaza.
Wamejaza uwanja umefurika. Wamejaza.
Lakini hii vita ilikuwa inapambanishwa na Diamond. Diamond Platnumz na yeye alikuwa yuko Guinea Bissau huko.
Na huko kajaza.
Na yeye kajaza. Sasa hawa ni mamiamba wawili hawa, ambao wako kwenye battle zito.
Full.
Kama umepita pita huko utawaona kina Diva kina nani wakishambuliana kwa maneno huku Diva, huku kuna mameneja wa Diamond, basi ni shida tupu sana.
Wako ni bado zito sana.
Lakini hiyo issue ndio iko hivyo. Lakini hapa hapa kwenye hii Fiesta nimeona posti moja ya nani, manager wa Diamond.
Andunje.
Tuanzie hapo. Nimeona posti ya Sudi Brown. Sudi Brown anamuita manager, ameposti anasema anamuona manager Ndunje na Kitumbo wakiwa uwanjani pale, wakiwa kwenye gari namba T30.
Okay.
Sasa anaonea huruma, anaomba washuke wakashuhudie burudani ya wakongwe.
Sasa hebu kwanza hapo sio ni Andunje na Kitumbo na maana Toinyo. Wako Matoinyo anakuwa na vitu vifupi afu anakuwa
Lakini sasa watu wameenda mbali, wakaanza kuhisihisi kwenye issue ya Ndunje na Kitumbo. Nikaona kuna picha moja imepostiwa na Kerima Story.
Yeah.
Kerima Story huyo ni mnyonyaji wa Insta huko.
Anasemaje huyo? Anasemaje huyo?
Anasema kwamba kachukua ile tweet ya ile post ya nani ya Sudi afu na picha ya Salamu na Babtale kwamba wale ndo Andunje na Kitumbo.
Yeah.
Lakini sasa inaonekana kwamba huyu Kerima Story naye kakosea, kwa sababu akiwa anamaanisha hawa walikuwa uwanjani, lakini nimemuona Salamu huko Guinea kwa Diamond kwenye picha, kwenye posti za Diamond nimemuona Salamu. Salamu yuko Guinea. Kwa mimi nahisi hapa huyu Andunje na Kitumbo labda tufanye nani? Babtale na nani? Na Fela.
Rafela.
Lakini hiyo ndio ipo hivyo. Hiyo ndio ipo hivyo huko Instagram kumechafuka kama unavyojua Fiesta, joto la Fiesta. Juzi jana tulikuwa kwenye joto la Fiesta huko. Tumeshuhudia mziki mkubwa, jukwaa zuri, lakini hiyo ni Insta Fresh, tunakuletea letea, tunakunyonyea, na kama kawaida sisi tunanyonya alafu tunarudi.
Oh my, oh my.
Tumerudi tena kwenye kipindi chetu cha Insta Fresh. Tulikuwa tunanyonya, tunakunyonya kunyonyea, sasa tumerudi kukupa kile ambacho tumekunyonyea, na wewe mtazamaji huko ulipo unyonye.
Munye.
Unyonye.
Yeah.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, noma.
Diva nasikia kakurupuka huko.
Ah, wamepigana Gigy Money bwana.
Nipe ripoti.
Wamepigana bwana, nasikia taarifa zinasemekana. Wanataka mpeleke polisi, wanataka shtakiwe Gigy Money akafungwe.
Sawa. Sawa sawa. Gigi akafungwe.
Na Diva anaongea sana.
Diva anaongea sana.
Anaongea sana.
Lakini mimi bado nimeifuatilia nikaichimba kwa ndani, nikaona kwamba da inawahusisha na watu wengine, maana kuna media moja ya online huko na yenyewe imehusishwa hapa kwamba Diva anataka kwenda kudai sheria sasa.
Kaje. Bwana.
Lakini tukumbuke Diva alisema yeye vita yake anaimalizia Insta. Sasa sijui Gigi kamzidi maneno, manake Gigi na yeye mzee, Gigi yuko vizuri.
Gigi naye jambo. Yuko vizuri.
Gigi yeye mwenyewe anakuambia Gigi ni kiki ni Gigi.
Kiki ni Gigi. Sasa ina maana Maana kama Diva sasa ugomvi sasa huu ukipelekwa polisi ugomvi unakuwa mwingine, unakuwa mkubwa sana.
Sasa Gigi yuko vizuri. Unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa sana.
Kwa mkubwa sana. Lakini sasa ili ugomvi uishe inabidi ufanye njia yoyote ili ugomvi uishe. Sidhani kama Diva anaweza kanyamaza.
Eti Diva ananyamaza?
Unajua? Hawezi kunyamaza, sidhani kama kunyamaza kizembe kizembe yule.
Diva hawezi kunyamaza, manake Diva watu waishamwambia mimi nimepita pita kwenye ugomvi wa Diva na Gigi, akaja akahusika dada mmoja ni DJ.
Yeah.
Anafanya fanya ngoma, akasema kwamba Diva anaongea sana kwa sababu alishawahi kumtaka kaka yetu akamkataa. Kaka yetu alikuwa na show radio huko Guinea Bissau huko.
Ni kweli.
Chibu D, Lion Simba. Wewe unaonaje hapo?
Ni sidhani kama inakuwa ni kweli au ni uongo. Sidhani kama, sijui kabisa kweli mpaka tunapatana. Lakini kuna ka voice nikasikia pale.
Okay. Ka bwana Chibu anakwambia da najuta sana, najuta.
Kama bwana Chibu pale kwa studio pale yeah.
Labda kwa sababu sikupekeche. Labda ningefekecha fekecha pale usingeongea.
Naona dharau sasa. Naona dharau inazidi. Sasa mimi kama voice sikaelewa kama ni sauti kweli iko real au ime wake wabongo ajabu.
Ile ni real, ile ni real, ile ni real, lakini hapa kikubwa ni hii vita ya Gigi. Na Gigi na yeye kaamua kuivaa vita Diamond.
Iva.
Sasa na yeye tufanya tuseme ni bosi au na yeye kuna kitu anahitaji kwa kaka yetu. Unaonaje hapo?
Sasa kama kwa kusa nimerudi sasa kuna Gigi. Sasa Gigi tumfanyaje?
Mimi nafikiri tuwaachie wao. Ila hii ndio tuliowanyonyea huko Insta. Na hii ni Insta Fresh. Hapa hapa Bills Africa TV.
Tunanyonya hatari.
Tunanyonya na tunanyonya na tunanyonya. Afu leo hatuna nyingi sana kwa sababu hizi ndizo zilizokuwa zinasumbua, zinasumbua sana, zinasumbua sana. Lakini turudi kidogo nyuma, kuna bwana nimepita pita kwenye Diamond Tweets.
Sana.
Page moja ya Instagram inaitwa Diamond Tweets.
Yeah, nasemaje?
Hiyo page mzee ina mambo mabaya sana, yani hiyo ina mambo. Jamaa huyu jamaa ni shabiki wa Diamond ile kindaki ndaki.
Ana tweet za hatari. Dam dam.
Sasa akawa ana posti picha za Wasafi Festival na oh, not Wasafi Festival, Guinea Bissau show ya Diamond, alafu anaposti na picha za Fiesta.
Pesa.
Anaonesha huku watu walivyojaa, huku watu ambao hawajajaa. Bwana pita pita huko kwa Diamond Tweets utaona. Mimi sitaki kuongea sana maana yake sasa hivi watu wanatuchukulia sheria. Watu wanatuchukulia sheria, wanatutishia kutupeleka peleka polisi.
Kwa hiyo unamaanisha wapi kulijaa?
Kwa hiyo mimi siongei sana, ila wewe pita tu.
Wapi katika kulijaa katika page zetu niambie.
Bwana kulikojaa huko kwa Diamond.
Ah, kada wapi.
Kwa Diamond.
Okay.
Lakini sio kama napendelea. Fiesta wamefanya. Unajua Fiesta ni show kubwa na vitu iheshimu. Ni kongwe ile. Ile ni show kongwe.
Yani kubwa sana. Yani kubwa sana afu.
Unajua?
Yafanya
Ni show kongwe. Alafu imeshikiliwa na wataalamu wa kazi.
wataalamu kabisa.
Kwa tunawaheshimu Fiesta.
Yeah.
Lakini nikaona kuna tweet ambayo nimekuta huko kwa Diamond tweet. Ka caption afu post ni ya Carlo Ndosi. Unamfahamu Carlo Ndosi kwanza? Carlo Ndosi ni dada moja na heshima zake mjini hapa. Ni owner, the CEO wa nyama, nini wanaita zile Nyama Choma Festival.
Nyama Choma Festival.
Kama umeendaenda huko utakuwa umeshamsikia Carlo Ndosi. Na yeye katweet, anampa shout out sana Chibu D Chibu D kwa sababu inaonekana wanamfahamu sana.
Tupe mambo,
Lakini anyway, Fiesta bwana, sisi tunawaheshimu, ni show kubwa. Lakini Diamond naye ana heshima yake, ni msanii mkubwa. Viteni tunawaachia wenyewe, ila sisi kazi yetu tunanyonya afu tunawaletea wale wanaopenda kuangalia Insta Fresh, Insta Fresh, Insta Fresh.
It's a fresh babalao babalao babalao.
Hapa hapa kwa wanyonyaji. Na leo tuko tumewanyonyea hizo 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 tu ndo tulikuwa nazo, afu hatuendi break, sisi tunafunga kabisa.
Lakini kabla hapo kuna tweet ya Diamond nimeiona kwamba anawasema hawa kama dongo fulani kwa wasanii wenzake.
Ipi tena hiyo?
Ile tweet ile bwana ni kama dongo fulani kaandika maneno mengi kweli.
Anasemaje nini? Anasemaje?
Sasa sijaelewa pale kachotea kama ni dongo kwa nani, lakini nimeona kwamba Aisa kiingia, ndugu mtazamaji, kiingia katika page ya Kalma Store utaiona hiyo tweet.
Anasema nitawanyoosha. Nitawafunza adabu. Kelly Mastori.
Ataiona. Kalma Store utaiona tweet.
Sasa Kelly naye anatuvuruga na peji nyingi humo. Kuna peji kibao za Kelly, lakini unaingia kwenye zote tu.
Ah, sana mambo mengi sana. Sasa issue inakuja kwamba ni dongo kwa nani ile?
Zote tu utamuona huko huko.
Dongo kwa nani? Aiza wewe mwenyewe unaonaje kama Diamond anataka pia dongo nani kwa msanii wa sasa hivi?
Diamond yani sasa hivi hatukwepeshi. Diamond sasa hivi anavita na Klaus. Diamond anavita na Alikiba.
Alikiba.
Diamond anavita na Harmonize.
Harmonize.
Kwa hiyo wenyewe tu wataiangalia hiyo post ilivyokaa, alafu watajua wenyewe huko kwamba ni dongo kwa nani.
Yeah. Watajua wenyewe.
Bwana, hii ni Insta Fresh. Tulikuwepo hapa wazee wa kunyonya, wazee wa kunyonya, wazee wa kunyonya. Think wider.
Tunanyonya mpaka toni la mwisho.
Tunanyonya kila kitu. Pita pita kwenye peji zetu za Instagram huko. Pita pita huko Think Wider 16.1 16 utanipata hapo. Ndugu yangu huyu bwana Lee Dizon naye pita pita huko. Bwana waambie bwana.
Katika lead zone, andika lead zone, lead zone. Utapita pita pale utaona pale.
Lee Dizon.
Lini hizo?
Inatosha. Hakuna mambo mengi yani.
Ah, mengi sana.
Uzuri wa wanyonyaji hatuna mambo mengi.
Eh.
Si tunanyonya tu. Bwana tukutane kwenye kipindi kingine huko mbele mbele. Tumemaliza. Usikate, usikate, nimesahau.
Ah, ya.
Bwana tuna Lulu Chill. Tuna Lulu Chill hapa, Lulu Hot Chill. Ni pilipili fulani hivi amazing. Umeonja Lulu Hot Chill?
Eh bwana, hii pilipili
Umebahatika kuitiatia kwenye
kuna sauce. Eh bwana, nishaionja sana.
Mimi sasa nilivyokuwa ninaipenda hii, ninaipenda nimetia mpaka kwenye mnyonyo hapa. Kwa hapa nikinyonya nasikia sikia Lulu Hot Chili, Lulu Hot Chili, akili yote inaruka Lulu Hot Chili.
Dada yetu Lulu ametengeneza pilipili. Hii bwana, hii ni hot chili bwana, hii pilipili inaweza kukaa mwezi mzima, lakini mimi nimetumia siku mbili.
Ina mwezi usiwadanganye bwana, nimewasiliana na huyu mtu the CEO mwenyewe wa hii kitu, brand kubwa Lulu Hot Chili, inakaa mwaka mzima.
Hata mwaka. Kwa hiyo muda gani? Muda gani? Naka muda gani? Mbona mimi nimetumia siku mbili mzee?
Ikaharibika.
Ikaribika wapi? Yaani mwaka mzima yetu kama mwaka mzima hii watu siku moja tu hii tamu sana.
Ikaisha. Ndio nimekuelewa sasa.
Eh.
Kwa hiyo mzee ndio iko hivyo, hii inakaa mwaka mzima, wewe nunua, test ladha.
Ya.
Huyu ni Lulu Hot Chill, anapatikana kwenye namba zake hapa. Ngoja nikutajie namba zake mpendwa mtazamaji, mnyonyaji wetu, na wewe utaijaribu kwa wakati wako. Namba zake ni 0673 6699 50. Au nikutajia tatu tatu. 0673 669 950. Lulu Hot Chill ndo anatufanya sisi tunaendelea kunyonya hapa. Tunanyonya vizuri sana. Usikose kwenye kipindi kingine.
Oh my, oh my.